Waimbaji, nina ujumbe mmoja wa kukuletea. Iko hivi, hakuna kitu huwa kinakera, kinaumiza kama unapomwalika mwimbaji, hususan hawa waimbaji ambao wanajionaga jina zao zimekuwa kubwa. Hakuna kitu kinakera kama hicho. Unamwalika alafu badala ya kukuletea mchango anakupa maneno. Na ikionekana MC kamsakama sana, anachokifanya inaonekana kakasirika, in fact tu ana jina. Sasa kama ulituletea uwepo wako, Sisi tulitaka mchango. Kwa nini umetuletea uwepo wako? Na kama tungelitaka kutangaza kwamba wewe upo, ambacho tungekifanya tungeandika kwenye mabango, kwenye matangazo pale tungekuandika na wewe upo, ili kwamba kupitia ujio wako watu wawepo. Unachokifanya sio kizuri. Unaalikwa alafu hutaki kutoa hata hela. Wengine tunadiriki kusema kwamba ni kwa sababu mimi nakuja ndio maana uzinduzi umekuwa hivyo, ndio maana sherehe imekuwa hivyo. Who are you by the way? Wewe ni nani? Alafu leo watu wakiongea, watu wakakunanilii, inaonekana kwamba sijui watu wanakukosea, sijui inaonekana unaandaa tume ya ku... Sikiliza mtu wa Mungu, mambo hayaendi hivyo. Na hatuwezi kukuangalia ukiwa unafanya ushenzi tukunyamazie. Na ndio maana wengi huduma zenu ziko YouTube. Mimi nawaambia ukweli. Wengine hawajui tofauti na hao tunaopitia pitia YouTube. Kwa nini? Kwa sababu mna majivuno, mna majigambo. Watu wengine maisha yenu tunayajua hayako kama mnavyokuwepo makanisani huko. Tunawajua, we know you very well. Sawa? Wengine humu mmekuja mjini hapa maisha yamewashinda, mmeenda mpaka mmerudi nyumbani huko kwenu ndani ndani kwenda kulima ndo mrudi. Tunawajua vizuri. Sasa kitendo cha nyinyi kuonekana kwamba mnafanya mambo ambayo sio ni kudhalilisha na kushusha hadhi ya kanisa na hasa tasnia ya uimbaji ya nyimbo za Injili. Kuna wengine wanakuta, ili niliseme tu, mtu unashangaa anafanya jambo ambalo ni ujinga. Kwa nini? Yaani mtu anakudanganya mwimbaji mdogo, then baada ya kukudanganya anachukua anakuambia tushuti wimbo. Baada ya kukuambia tushuti wimbo, ana upload wimbo wako kwa akaunti yake YouTube. In fact tu tena kutangaza. Unanitangazaje na wakati unakula hela zangu? Wewe unaendelea kujulikana umetoa wimbo mwingine, alafu mimi naendelea kudidimia. Mtu huyu kama unataka kuna njia mbadala za kumsaidia? Ina maana umekosa njia mbadala ya kumsaidia huyu mtu. Ni kwa nini usichukue ukamtengenezea akaunti yake ya YouTube then na link yako ukaiweka kwenye akaunti yako, ili mtu anapoingia kwako kule aone umefanya naye aende kwenye link yake, ili hicho unachokipata wewe na yeye akipate. Tuache unafiki. Na watu mndani mkiambiwa ukweli mnazira, mzire sana, maana siji kuomba kwako pesa na siji kuomba kwako chochote, ila lazima tuambiane ukweli. Sawa? Hutonisikia nimeleta shida zangu kwako, ila ukweli lazima tukwambie. Sawa? Umechangia mara ngapi kwenye michango makanisani? Shikazi ni unafiki tu, ni unafiki tu waimbaji. Mnakwenda wapi? Umechangia mara ngapi makanisani? Wengine mkishakuwa kwenye madhabahu, kosa tu mnyimwe pesa za sijui za nauli hizo. Mmeanza kupigana mpaka na wachungaji. Then watu wakiwaambia hapa mnasira, mnasira, mnataka kuua watu. Hatufiki kwa design hiyo. Tuacheni masuala ya maigizo. Ila nimegundua kitu, kwa sababu kuna waimbaji wa aina hizi mbili. Kuna wanaomtumikia Mungu kweli na kuna waliofanya muziki wa injili kama biashara. Kwa hiyo mimi siwalaumu sana. Ukiona mambo yako hayaendani kwa Mungu Mungu, ujue kuna mambo mawili. Aidha umefanya kama biashara au kitu kingine cha pili umeshafanya swala hilo kuwa nini? Kuwa sehemu ya Mungu, ambayo sehemu ya Mungu ndio utaona matendo yanafuatana na wao. Sehemu ya biashara ndio utaona matendo na wao, vitu viwili tofauti. Mungu awabariki sana.